E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuwa ameachia mkataba wa mwanadada Zuchu ambapo ana show tarehe 14 Mei 2025 kule Iringa kwenye chuo cha Ruaha Catholic University ambacho kipo Iringa huko, na venue itakuwa ni viwanja vya chuo na sherehe yenyewe ni University anniversary ya 20. Unaona bwana, sasa anadai kwamba pesa ambayo WCB Wasafi wameingiza kupitia tu hiyo show moja ya Zuchu kule Iringa ambayo wataenda kuifanya hiyo tarehe 14 ni hatari, ambako Mange Kimambi anasema jamani, tumeunyaka mkataba mzima wa show ya msanii wetu pendwa Zuhura. Pesa waliolipwa Wasafi kupitia Zuchu kwenye huu mkataba ndiyo itaonesha leo kuwa kwa nini Zuchu kuachika kwa Diamond Platnumz ni ngumu mpaka ngumu tena. Atapigwa matukio yote ila Diamond kumwacha Zuchu mazima, tutasubiri sana. Anasema njoni muone huu mkataba ni balaa. Kumbukeni Diamond Platnumz kabeba 60% ya pesa yote iliyolipwa hapa. Ni noma ise. Diamond mdogo wangu huyu labda umuoe tu. Maana sio kwa hela hiyo aise. Mimi ninavyopenda pesa nahisi ningejikaza tu ni muoe Zuchu. Sasa kwenye maoni ya watu hapa kiukweli ni mengi, kila mmoja amezungumza lake, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba adui hatoki mbali aisee, waza tu hizi vitu vya muhimu hivi Mange yupo Marekani anavitolea wapi? Huyu akaja akasema hela ni mwanaharamu aisee, wanakugeuka, mtu yoyote anakugeuka muda wowote ule. Huyu akaja akasema yani ni masikitiko sana aisee, kwa sababu kwamba Mange akiamua kukuandama shetani anakaa pembeni. Anasema tujifunze jambo hapa, kwa sababu kwamba mambo mengine jamani itakuwa wanayatoa wenyewe. Sasa vitu kama hivi ametoa wapi Mange Kimambi? Huyu akaja akasema teknolojia aisee, kwa sababu kwamba welo said kuna watu wana njaa, wewe acha tu dau la milioni 2 au utakataa kibongobongo kodi au unadaiwa lazima utoe, kwa sababu kwamba vingine hata wenyewe wanatoa na wanatoa wenyewe kama hawazungumziwi wanaona bora wafanye hivyo ili wazungumziwe, kwa sababu kwamba Mange anatumia pesa kupata hizi taarifa za watu. Yani kwenye pesa watu wanakugeuka, njaa ni kali sana mtaani. Kwa sababu kwamba Zuhura hana hata half time kwenye app ya Mange Kimambi, yani ni humu tu. Huyu akaja akasema leo ni bandika bandua, sijamaliza kusoma comment za Manara na napata habari nyingine. Kwa sababu kwamba 60% tena lazima aende kufanya shows, apenda spende, lazima achape kazi. Lakini simama yake alikuwa wakisaini hiyo contract, kwamba simama yake alikuwepo kipindi wanasaini hiyo contract, ila Diamond Platnumz hata kwa nini asingefanya 50%? Kwa sababu kwamba wasanii wote wa Wasafi unaowajua wewe wana katwa 60% kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Sasa yeye akatwa 50 kwa sababu gani? Mondi anaga mapenzi kwenye pesa. Kwa sababu kwamba Zuchu kipenzi utapumzika mbinguni, kweli hapa duniani ni mchaka mchaka. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kawa Zuchu, habari zingine kutwa, kwamba hakuna habari zingine kutwa Zuchu. By the way, nashindwa hata kukufahamu. Kwa sababu kwamba dada Mange, hebu tuendelee na Manara. Zuchu tutaendelea naye wiki ijayo, apumue kidogo. Yakaja akasema kwamba leo kumechangamka sana walai. Kwa sababu kwamba jamani, Zuchu pole sana kipenzi. Ulijiingiza mwenyewe kwenye mziki. Pole sana. Mondi hawezi kukuoa kwa sababu akimuoa tena atakuwa anakatwa pesa, si atakuwa misiezi. Kwa hiyo kukatwa itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mpenzi Zuchu pole sana, aliye kwamba ulikosea kuingia kwenye mahusiano naye. Anasema kwamba tunakuombea uje uzinduke, akili itoke kwa huyo mshenzi wa tabia, kazi kuchezea wanawake tu. Wakati amechanganya mafaili kidogo. Yakaja akasema kwamba wewe na Zuchu Mange Kimambi mpaka wakuue, kwa sababu kwamba basi wewe na Zuchu ni marafiki, ndio mnatoa siri za WCB. Kwa sababu kwamba dada tupeleke taratibu bwana ka. Anasema kwamba hatujamaliza kuitana kwa issue ya Manara, mara tayari ushatuweka huku.
Yakaja akasema mkataba una rangi za kutisha. Anasema kwamba naye wadesignia hii vitu vyao sio professional kabisa. Yakaja akasema kwamba kwa Mange Kimambi, kwani Mange Kimambi si ulisema kuwa Dida ndo alikuwa anakupa umbea. Sasa hivi nani anakupa umbea? Ila pesa jamani, shikamoo. Yakaja akasema Mange Kimambi wewe ni zaidi ya ile alama ya moto, mpaka umeupata mkataba wewe ni noma isena, nakupa saluti. Kwa sababu kwamba unasemaje hivi nyie mlipata wenza? Anasema kwamba siku zinaenda ujue. Okay. Yakaja akasema kwamba dada umechapia jina lako, kwa sababu kwamba weka namba uungwe. Okay. Yakaja akasema kwamba hivi hii lace mwisho wa sentensi ni kwangu tu mwenye Itel au ni dunia nzima? Anasema mimi binafsi sijapenda, nimezoea mo yangu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba du CCTV kamera ya taifa Mange Kimambi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kama nawaona wanaulizana nani kamtumia Mange Kimambi tena jamani. Haya bwana. Kwa sababu kwamba rafu kenyewe wanakalipa milioni 3 kwa show, ila dhambi jamani. Kwa hiyo akaja akasema kwamba ukiona mgodi unagombaniwa ujue una madini. Dada Mange ya msaada, mbona mimi subscription okay? Akasema kama Dada Mange unatupeleka speed sana, bado nipo kwenye sakata la Manara sijamaliza kusoma hata, tayari umeshatuhamishia huku. So ndo hivyo, mambo ni mengi, muda hautoshi. Mange Kimambi watu wanasema kwamba anawapeleka puta, lakini Zuchu kiukweli kwa Mange Kimambi kuachwa pumue sijui ni lini. Huyu akaja akasema jamani Zuchu pole sana kipenzi kwa haya yote ambayo unayapitia. Huyu akaja akasema kwamba du, hili ni balaa zito dada, leo bandika bandua. Huyu akaja akasema watu wabaya sana ise, mtu kaiba mkataba kampa Mange, I hope akamatwe. Takamatwaje sasa?